Umeshtuka?
Nimeipiga survey nimeshtuka.
Umepiga survey umeshtuka.
Wala katika hili gari,
Sasa tu kamera ikuje watu wako waione. Nishaiona.
Kamera wamesema uzunguke, anasema
kabla hili gari limefanya ajali, limefanya ajali nyingi sana, na endapo kama singelikuta mapema, basi lilikuwa paka na kilipuzi.
Ona
Au haujalipenda nilirudishe?
Nimefurahia lakini sijaridhika.
Watu wangu tunapenda sana. Acha nipeleke Njeri. Director, si utakuja na hiyo gari yako? Sawa sawa. Hii gari iko na shida mingi, utaifanyia service ya kutosha, sawa? Watu wangu subscribe, subscribe, subscribe. Bye, nakupenda sana. Nataka nikupeleke kwa fundi. Uenda utengeneze hii gari. Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu, mnajua ni kama kawaida, ni kama kawaida au sio? Sasa niko na daktari mkuu, daktari habari.
Nipo salama.
Napenda kazi yako na nimeshukuru sana watu. Ulikuwa umeanza kuniangusha mwanzo mwanzo, kumbe ulikuwa unapimizia maneno.
Mimi napenda kuyaweka mambo na mipangilio. Kwa hilo nilikuwa nawapa nafasi ili aweze kulishughulikia mwenyewe, na kwa kuwa alileta mzaha, nimelivulia juga ili liweze kurejea vyote linavyostahili. Kwa hilo unaweza kuniamini,
Kulivulia juga ni nini daktari?
yaani nalifanya moja kwa moja bila kulikawia hata kidogo, kwa kuwa nilikuwa najaribu kulipa muda, ila muda ule ni kama ulichukuliwa kama mchezo tu, na sasa mchezo umekamilika, ni wakati wa kazi sasa. Kurukuta mantelele.
Nimekuelewa. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Kama ni mara ya kwanza kufika huku, make sure umeweza kusubscribe. Tunaelekea 100K subscribers, au sio? Ya, tuko na Njeri hapa. Ako mbali tu anategezea, anaona ameletewa gari na anasema gari ni ameletewa gari mzee. Daktari Njeri anasema ameletewa gari mzee, hata akisema itarudisha pesa yake haiwezi rudisha.
Hilo ni kweli, ila anapaswa kushukuru, maana hata hili ambalo ni mzee hangelipata.
Kama si wewe.
Ndiyo,
Jana tumefanya video kama kuwatch hiyo part 1, daktari akimfanyia yule kijana. Kama uko na ile kijana alikula nyasi Geoffrey, angalia hapo chini. Yeah, sasa tuko hapa sehemu ambayo tupo saizi, tumekuja turudishe gari. Yo, jana tumepigia mama Njeri. Ilikuwa usiku sana tukuweza kufika, si ndio daktari eh?
Ndiyo masaa zile tulipoenda ilikuwa vigumu kufika kule, ila tukayana ni vyema tukilipeleka leo, na sasa tupo hapa, maana Njeri mwenyewe yupo hapa, mwite aje hapa.
Njeri unaweza karibia. Halo.
Kurukuta mantelele.
Nakuja na sasa kuna kitu nilikuwa namalizia hapa.
Habari yako? Upo salama?
Niko salama.
Umelipenda hili?
Sijaridhika.
Hujaridhika? Ile unamaanisha haujaliona kazi yangu?
Sisemi sijaona kazi yako. Nimefurahi lakini sijaridhika.
Naelewa tatizo lako ni kwamba ulitarajia gari lako liwe jipya, ila yule pumbavu aliyekuwa nalo alilichezea tu. Kwa hilo gari lipo hapa, ila hili ni moja tu, maana ni mengi ambayo yapo bado na yote yataweza kurejea.
Ni sawa. Gari nitalikubali. Nitalifanyia maintenance. Tarudi normal, nitapea mwenye ako serious kazi.
Ndio unapaswa kufanya vile, kwa kuwa hili gari bado linaweza likakupa hela zaidi na ukayatengeneza mengine.
Weka uba.
Ndio.
Weke bolt.
Ilikuwa la Uber.
So yule nani Geoffrey alisema kama unataka wewe kijana alikuwa anamfanyia kupea kuendelezea.
Hapana.
Alikuwa kijana mzuri.
Kama kuna topest fan na anajua kudrive, nitampea kazi.
Tumpea kazi.
Mfano wako.
Sawa sawa.
Shida ni si ulisema namba hutaki ipeanwe ama unataka kuwe na nini?
Sasa ni through wewe.
Through me. Watu wangu, Njeri alisema namba yake isipeanwe ovyo ovyo. Alafu ulisema kuna unataka kupeleka watu Canada nao mwenye ako willing tu makasiriko. Hiyo nafasi ya nani ya Geoffrey upeane upeleke mwingine.
The replace mwingine. Mwanamke na mwanamume mmoja.
Kama watu unataka watu specific kama wangapi hivi?
Nilikuwa nimechoose tena na wawili. That was Geoffrey and another lady. Now I can take seme six, sita.
Watu sita wenye wako willing.
I can manage six.
Wakuwe na nini? Ama tutaongea baadaye.
Tuongea baadaye nyuma ya tent.
Sawa. Passport commission iko?
Obvious.
Commission umesikia obvious iko.
Kuliko tamantelele.
Commission ni elfu ngapi?
256,000.
256,000 commission.
Yeah. Yeah.
Umesikia commission ni daktari. Sasa tuendelee mambo yetu ni tumemalizana. I'm sorry kwa hiyo.
Mimi nalielewa, maana lazima umsikize tu.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Salamu.
Kwa hilo lipo sawa hilo.
Umenijibu.
Nami nataka aweze kuliona hili gari kwa ndani kabla niweze kuondoka, maana unaelewa mambo yangu.
Umeshtuka?
Nimeipika survey nimeshtuka.
Umepiga survey umeshtuka.
Wala katika hili gari,
Sasa tu kamera ikuje watu wako waione. Nishaiona.
Kamera wamesema uzunguke, anasema
kabla tuendelee, ningependa ufahamu kwamba limefanya ajali nyingi sana.
Nimeliona.
Hilo ukiangalia upande ule,
Simulike plate number eh? Labda umulike ya kwanza peke yake. Labda umulike ya kwanza, ya pili usimulike. Amesema gari ni mpya nayo maintenance ndio chafu. Unaona? Wameona ni KDE.
wacha nikuoneshe hili gari limefanya ajali.
Ona kioo.
Unachostahili, njoo hapa na kuzungumzia wewe, njoo hapa.
Njeri.
Ndiyo, nakueleza kwamba limefanya ajali nyingi sana, ila nimelizuia, maana lingine lilikuwa njiani jana, na endapo kama singelikuta mapema, basi lilikuwa paka na kilipuzi.
Ilikuwa na kilipuzi ndani.
Ukilitazama, ndiyo nililipua. Natumai John unakumbuka, maana ulikuwa pale. Hili gari utahitaji kulifanyia kazi kidogo. Usimpe mtu kabla hujalishughulikia.
Hii hadi sinakaa rangi ya kupiga tu na mkono.
Hilo wala lisikuwe tatizo, maana ni jukumu lako kulishughulikia sasa, maana lipo hapa. Au haujalipenda nilirudishe?
Nimefurahia lakini sijaridhika.
Ndiyo.
Nimefurahia kazi yenye mzuri unafanya. Lakini sijaridhika, but it's okay.
Kwa hilo nataka uingie ndani nikuoneshe jambo kidogo kabla niweze kuondoka, maana John nilikueleza naelekea sehemu. Kwa hilo wacha nimuoneshe.
Anataka anaenda Malindi. Daktari anaingia Malindi.
Yeah.
Saizi tu. Kuna watu wanaenda kushughulikia huko Malindi.
Ndiyo, nastahili kuondoka sasa hivi. Kwa hiyo kuna makelele. Kwa hilo ndani ya hili gari kuna vitu vingi. Nilishamweleza John, atakueleza mengine, ila unachostahili utafuata kama atakavyokueleza, maana tayari nilishazungumza naye, unanielewa? Katika hili gari usimpe mtu bila kunieleza. Pindi utakapompata mtu, basi nieleze ili tujue nini la kufanya. Ningependa kuliwasha ili ulisikize kidogo.
Washa asikilize.
Ndiyo, nataka aweze kulisikiza.
Alituambia nini? Alituambia kuna cut out Njeri. Daktari washa sasa.
Umelisikia hilo?
Sikia vile linanguruma.
Hilo.
Acha ningurumishe niweke sound hapa mbele. Hata mafundi watajua tu. Haya. Hata mafundi wenye wana watch video wata mechanic.
Umelisikia hilo? Hili gari linahitaji kufanyiwa jambo.
Pia daktari.
Wacha niliweke hapa ili aweze kulisikiza, maana na kueleza jambo la busara.
Sound iko hapa.
Lishike hili.
Usisimamishe. Usisimamishe sound.
Mm.
Lalisha screen. Inahesabu?
Mm.
Hivyo. Kila tu hivi.
Mhm.
Nachokueleza unastahili kulifuata kama nitakavyokueleza kupitia John, maana nilishamweleza kila kitu na ningependa utalifuatilia kwa umakini.
Usikie sound.
Na hili gari utakapolichukua leo hii mwenyewe unapaswa uliendeshe kidogo ili ulione linahitaji nini la kufanyiwa. Hilo lipo sawa?
Mm. Kwa salama.
Haya, lifunge mlango ili nilisongeshe kidogo, niseme kwamba nataka nilisogeze kidogo, asije akasema kwamba gari halisongi. Lipo hapa. Upo pale. Nataka ulisikie kidogo, unaliona linasonga.
Naona. Ushike.
Lipo sawa hilo.
Mm. Naona.
Natumai unaliona.
Mm.
Nataka twende nyuma kidogo. Lipo sawa. Kwa hilo unalostahili kufanya ni kuwa makini nalo. Nitakapoondoka sehemu hii, hakikisha ya kwamba unaweza kuliendesha mwenyewe na John atakusaidia kwa lolote. Lipo sawa?
Iko sawa.
Nataka tusonge mbele.
Iko salama daktari eh?
Lipo sawa.
Sasa service ataiendesha pia mwenyewe.
Ndio anahitaji kuliendesha,
Lakini halina brake.
ili anapaswa kulipeleka ili likashughulikiwe.
Brake hakuna. Oil pia. Nini hapa mileage imeenda.
Kila kitu kwenye gari hili limeweza kuchoka.
Mileage ya hii na hii ya ndani. Ya mileage ya gari imepita, service imepita.
Ndio anahitaji kulipeleka sasa hivi likaweze kufanyiwa shughuli kabla ya kuliweka kwenye kazi.
Inatoa moshi. Taya pia zimeisha.
Kila kitu kinahitaji
Ni sawa, ni sawa.
Eh?
kufanyiwa mambo kidogo.
Nilipeleka garage.
Sawa.
Nashasubiri.
Kwa hilo
Ni venye daktari anakimbia sehemu ange.
mimi naondoka. Wewe John utamsaidia liweze kufika kwenye sehemu ya kulitengeneza, kisha umpeleke hadi atakapokuwa sawa, na unaweza ukanieleza baada ya pale.
Daktari. Sawa, hakuna shida daktari. Unasema unakimbia Malindi?
Ndio naondoka sasa hivi, naelekea Malindi. Wacha nikalichukue gari langu ili niweze kuwaacha.
Sawa daktari.
Endapo mtahitaji lolote, mnajua la kufanya.
Tutakwambia. Acha ni juu mimi ndio najua mahali tunaweza itengeneza.
Ona mlango pesa inaenda.
Hata mlango yenyewe inatoroka yenyewe.
Ni kweli hilo.
Sawa daktari, acha nikufungulie kwa heshima na taadhima. Kama sio hivyo.
Kwa hilo mimi naondoka John.
Sawa sawa daktari.
Utanieleza kwa lolote endapo kutatokea lolote.
Sawa, acha ni mdrive.
Ndiyo, hakikisha yupo salama.
Sawa, asante. Sawa, wewe tutaonana.
Wewe mbele.
Nitakuongelesha. Nitakuongelesha, kuna maneno mawili matatu nitakuongelesha.
Lipo sawa hilo.
Nataka huyu msichana asaidike kabisa.
Lazima kila kitu kitakuwa shwari.
Si alisema akimaliza ukimsaidia atakujenga vizuri, atakupea maneno nini?
Utakula vizuri.
Naelewa hilo, wala asipitilize, anapaswa kulifanya linalostahili pekee.
Percentage mlielewana?
Ndiyo hilo.
Sasa Njeri.
Mimi nimeondoka.
Sawa, bye bye daktari ya. Haya. Na daktari ameenda. Ah, ameenda. Daktari ameenda. Anaenda gari yake ameacha huko. Sasa Njeri, funga hapo.
So nikuulize, In normal life unakuanga hivyo?
Director. Eh. Huyu daktari.
In normal life like hadi ku drive na drive hivyo like kama
Ah, akidrive anajitwanga nini, lakini hapendangi kuonekana. Na vile ameishia tu. Hiki director mulika hapa. Huyo ameenda tu, sasa anaweza kuuliza kwa nini unamulika mpaka mahali anaenda. Ukiwasha kuna cutout hapa alituonesha. Hata daktari ndiye alituonyesha hii cutout. Yeye tulienda kungurumisha iwake. Kuna cutout hapa chini. Hapa, iko hapa. Unafinya hapa. Alafu kuna muziki, kuna redio, kuna speaker nyingine kubwa sana huko nyuma, ni venye hatuwezi. Ni kama alikuwa anapenda kuweka nyimbo za Embarambamba. Acha nikupeleke. Watu wangu tunapenda sana. Acha nipeleke Njeri. Director, si utakuja na hiyo gari yako? Sawa sawa. Hii gari iko na shida mingi, utaifanyia service ya kutosha, sawa? Watu wangu subscribe, subscribe, subscribe. Bye, nakupenda sana. Nataka nikupeleke kwa fundi. Uenda utengeneze hii gari.
Yeah. Tunakasa.
Garage, tengeneze iko na mashida mingi.
Pia tushughulikie saa hii.
Eh?
Saa hii.
Eh.
Sawa pesa.